Tulipokea taarifa ya tukio lingine ambalo lilikuwa kata ya Nyakato, wilaya ya Ilemela, ambako kulikuwa na tukio la moto kuwaka usio rafiki ambao ulikuwa unateketeza nyumba. Hata hivyo, jeshi la zimamoto lilitoa gari namba 2 ambalo lilielekea kwenye eneo hilo, mtaa wa NHC, kata ya Nyakato, kwa wito namba 1233 majira hayo ya saa 10 na dakika 25. Basi askari walielekea kule kwa ajili ya kufanya uokoaji. Gari lile la kwanza lilipofika eneo la tukio lilikuta moto tayari umeshasambaa nyumba yote na ulikuwa ni moto mkubwa. Kwa hivyo ilinilazimu kutoa gari lingine la pili kwa ajili ya kuongeza nguvu. Na gari la pili lilipofika tulibaini kwamba lazima tuongeze gari la tatu, na tulifanya hivyo. Na gari hilo la tatu kubwa kabisa ambalo limefika mkoani kwetu hivi karibuni lenye ujazo wa maji lita 15,000 lilifika eneo la tukio, na kwa juhudi za askari pamoja na ushirikiano mzuri wa wananchi, basi moto ule uliweza kudhibitiwa na ukaweza kuzimika mara moja. Uchunguzi uliendelea wa tukio hilo na kubaini kwamba chanzo cha moto huo ulioteketeza hiyo nyumba jana kilikuwa ni mlipuko wa mtungi mdogo wa gesi ambao ulisababisha usambaaji wa haraka sana wa moto. Na kupitia taarifa hii niwafahamishe wananchi kwamba gesi ni mada ambayo imetengenezwa au ni matokeo ya atomi mbili za atomi 4 za carbon na atomi 8 za hydrogen ambazo zenyewe zina utaratibu wa kusambaa kwa haraka na ziko kwenye mfumo wa molecules, ambazo hizi molecules zina tabia ya kusambaa na kujaa kwenye eneo husika. Ni zenyewe zinaweza kuchukua nafasi na kuiondoa hewa ya oxygen, ambayo oxygen inakuwa ni nyepesi kuliko gesi. Inaweza kupenya hata kwenye matundu madogo na kwenye nyufa ndogo. Ndio maana ilikuwa rahisi ile gesi kusambaa kutoka kwenye chumba kimoja kwenda kwenye chumba kingine kwa haraka, maana ilisambaa yenyewe pamoja na hewa. Kwa hivyo usambaaji ule ulisababisha moto huo kusambaa haraka kwenye nyumba kwa sababu gesi ilitembea ikiwa na moto. Na ikumbuke kwamba gesi inahitaji nyuzi joto hasi 45 kuwaka. Kwa hivyo ilipelekea kuwasha vitu vingine ambavyo ni kama mbao zile za kenchi zinazowekewa bati na kusababisha moto kusambaa kwa haraka kabisa kwenye nyumba. Ikizingatiwa kwamba nyumba ina vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa matokeo ya miti, kwa maana ya viti, makochi, magodoro yametengenezwa ni matokeo ya gesi. Kwa hiyo usambaaji wa moto kwenye nyumba ulikuwa wa haraka. Ninatoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa kwa kuwapa ushirikiano unapofika kwenye matukio. Na ifahamike leo kwamba magari yetu yana uwezo wa kutoa maji lita 2500 kwa dakika moja. Kwa hivyo gari linapokuja likachukua dakika 3, mwananchi anapaswa kujua limeshatumia maji lita 7000 zilizokuwa ndani ya gari. Kwa maana hiyo basi, niwajulishe wananchi kwamba, na niwasihi sana watumiaji wote wa nishati hiyo ya gesi kukagua mitungi yao kabla na baada ya matumizi. Usiku kabla hawajalala wahakikishe mitungi ile imefungwa vizuri, lakini asubuhi wanapokuwa wanatumia wahakikishe mipira inayotoa gesi kwenye ile mitungi kwenda jikoni basi imebanwa vizuri. Na uzuri ni kwamba gesi inapovuja imewekewa harufu, imewekewa atoms za hydrogen ambazo zinasaidia kuweka harufu kama ya mayai yaliyoharibika. Unaposikia harufu hii, kwa wale watumiaji wa mitungi ya gesi, basi moja, nenda kafungue madirisha na milango, alafu mbili, nenda kaifunge gesi, kwa sababu gesi ikiwaka haiwezi kuzimwa kwa maji. Gesi inazimwa kwa kuzuiwa isikutane na hewa ya oxygen. Ndio dawa pekee ya kuzima gesi. Wasiwashe taa, kwa sababu unapowasha taa unatengeneza umeme mdogo unaitwa electrostatic electricity, umeme sumaku Waswahili wanaita. Na katika umeme huo unaweza kusababisha gesi kuwaka. Kwa hiyo baada ya kuwasha taa, fungua madirisha na milango, kisha nenda kafunge mtungi wa gesi, utakuwa salama zaidi. Huu ni ushauri kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na nishati safi kabisa ambayo tunafikiri itakuwa ni ya muhimu zaidi. Lakini jambo la mwisho, watumiaji wote na wakazi wote wa mkoa wa Mwanza ninawasihi sana.
Ziko au viko visima maalum vilivyowekwa kwa ajili ya wazimamoto kuchukua maji vinavyojulikana kwa jina la fire hydrants. Haya ni mabomba maalum na nafasi maalum zilizoachwa na wenzetu wa idara ya maji kwa ajili ya zimamoto kuchukua maji. Wale waliojenga kwenye maeneo hayo au kuzuia miundombinu ya hiyo, basi waweze kutoa hayo majengo yao au hivyo vitu vyao, kwa sababu maisha ya watu yanaweza kupotea kwa wazimamoto kuishiwa maji na kuyafata mbali, wakati serikali tayari imeshaweka miundombinu ya kuhakikisha maji haya yanapatikana kwa ukaribu.